Uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hata zile pesa zangu kule alizipeleka kwenda kuzitumia ovyo huko. Nimekosa nini mimi? Nimekosa nini mimi?
Wewe nitakutia mabao. Nakupenda. Kwa heri. Sema bwana, sema. Mimi wewe bwana. Wewe kwa usafi nitakutia makofi. Toka bwana, toka.
Sasa ndio nakwambia hata hayo mapenzi inabidi uyazimishe. Kwa maana naona unataka kuwasha moto ambao baadaye hutoweza kuuzima. Na hizi habari zikimfikia babako, sidhani hata kama ndani unaweza kaendelea kukaa.
Umeniharibia maisha. Umenipatia ahadi zako za uongo na za kitapeli. Umeshanielewa? Nisikilize. Unafuata nilichokisema au hautaki?
Mwanamke mzuri ni yule ambaye haongei kama chiriku.
Niambie, mbona sasa umenuna?
Kosa ulinipiga ile siku ile, mimi sijakufanya kitu chochote.
Sasa ndo nune mwanangu, yaani hadi nimekuleta na huku out wewe unanuna. Unajua mimi sababu ya kuleta huku. Hmm? Cheka basi. Cheka basi kwanza afu nikwambie.
Mimi siwezi kucheka kwa sababu mimi ulinipiga bila kosa.
Sasa sikiliza mtoto mzuri. Unasikia? Yaani mimi siku ile kama nimekupiga, sio kama nimekupiga labda nakuchukia. Umesikia mtoto mzuri? Mimi nimekupiga tu siku ile nitoka huko safari zangu kuna mtu kanitibua, that's why nimekuja pale nikakupiga nini, lakini mimi yani sio mpigaji kabisa, umesikia? Sikupigi tena, sawa? Kwa tu yani yale mwanangu wewe sahau tu, tuishi kwa amani, mimi mamako nakupenda, umesikia? Sikupigi tena mama, basi furahi. Cheka basi. Cheka, utaki ice cream? Utaki?
Nataka.
Basi furahi, sawa? Usiniogope, umesikia? Sawa, usiniogope. Yaani ukiniona nyumbani tena usiniogope, sikupigi tena, umesikia? Wewe si mtoto mzuri?
Ndio, mimi nilikushangaa siku ile umenipiga, mimi mtoto mzuri na napenda wageni, napenda watu. Mimi mtu mpole tu, afu nashangaa ukanipiga mimi bila kosa.
Kwa ndo umekasirika?
Ndio.
Sasa usikasirike mwanangu. Mimi yani nilikupiga tu bahati mbaya. Unavyoniona hivi mwenzako sijui hata kumpiga mtoto. Yaani nilikupiga tu bahati mbaya, nilikuwa na hasira zangu siku kuna mtu kanivuruga huko, ndio maana nimekuja kule nimekupiga. Kwa hiyo yani wala usikasirike, umesikia? Sikupigi tena, umesikia? Cheka basi. He. Au unataka ice cream?
Nataka.
Unataka? Basi mwanangu, kwa tu na amani, umesikia? Usiniogope, yani sikupigi tena, umesikia? Mimi nakupenda, au wewe unipendi?
Hapana.
Kumbe. Basi cheka, au utaki ice cream wewe? Cheka basi.
Nataka.
Haya mwanangu, yani wala usijali, umesikia? Sikupigi tena, mimi nakupenda, umesikia? Haya. Basi hata ikitokea tumekwazana mwanangu, tu mambo mengine tunayamaliza wenyewe, usimwambie baba, sio vizuri, umesikia? Wewe si mtoto wa kike na mimi si mwanamke. Sasa usimwambie tena baba, umesikia? Na wala sikupigi tena. Sio kama nakwambia usimwambie baba kwamba nina mpango wa kukubutua tena, sikubutui. Yaani wewe sikubutui, tuishi tu kwa amani. Na hata ikitokea umeniuzi na kusema kidogo tu, umesikia? Na wewe kama yani nimekufanyia kitu hujapenda, unanifuata tu mwenyewe unaniambia mama, umenifanyia 1 2 3 mimi sijapenda, umesikia? Tuishi hivi, yani tunataka tuwe marafiki. Tukiwa mashoga mwanangu utafurahi, umesikia? Nitakuwa kila Jumamosi nakupeleka kula ice cream. Jumapili beach. Mbona sasa wewe mkavu hata ucheki? Au upendi?
Si nimecheka.
Ndo kucheka gani huko? Au unanichola tu hapa, kumbe mwenzangu hata ufurahi. Basi wala usijali, umesikia? Ngoja basi tumuite mhudumu afu uagize chochote unachotaka, umesikia?
Hapa ni kwangu.
Hongera sana.
Ndo hapa.
Kwa hiyo nyumba nzima unaishi peke yako?
Niko peke yangu.
Kabisa?
Kabisa.
Sijakaa kuna mtu ndani bwana, ukakaa mambo mengine sasa hizi eh?
Hamna bwana, hapa mimi naishi peke yangu, sina mtu. Nipo tu unavyoniona.
Hongera sana Brenda. Hongera sana.
Asante.
Yaani kwa sababu
Sasa mbona hapa kidogo tu?
yaani unajua kwa mwanamke kuishi hivyo au kuwa na sehemu kama hii ni wachache sana.
Kweli?
Kwa mimi nikupongeze kwa sababu naweza kusema wewe ni msichana mchakarikaji. Hongera sana.
Nimefurahi, nashukuru sana.
Lakini shemeji, sijakaa kuna mtu huku ndani nikawa Eh?
Hamna mtu, niko peke yangu.
Brenda, nyumba nzima unaishi peke yako?
Serious.
Watoto?
Sina mtoto, sina mume, wala sijaolewa. Ni kama unavyoniona hapa.
Brenda, wanawake wenye mafanikio lazima atakuwa na boyfriend, atakuwa hata na mtu ambaye labda anamsupport. Sasa wewe mwanamke kama wewe peke yako mzuri unaishije peke yako?
Okay. Umeona hii?
Afu hiyo picha nzuri. Hii ulipigia wapi?
Hatari. Hii nimepigia Arusha, tulikuwa kwenye tour ya kwenda Ngorongoro.
Afu hiyo Ngorongoro basi mimi hata hapo sikuwepo.
Si wakati ule bado uko busy na mambo ya masomo, uko chuo nini. Sasa ni kipindi kile ningewezaje kukatisha masomo sasa?
Kumbe kipindi hicho. Basi sasa siku tuende huko nitapiga picha, napiga picha mpaka naoga.
Tutakwenda. We zitizame.
Hebu fanya hivi ziendelee kushuka nyingine.
Zitizame, angalia kama we tizama mwenyewe, alafu utaniambia. Kuna picha moja bonge la picha, yani hilo naliita picha la mwaka.
Ili hapa nalo umevunja eh?
Ya, hii picha ya lini?
Ndio kuuliza una picha hadi unasahau.
Aya.
Ngoja. Kuna video moja hivi ulichukua wewe na wafanyakazi wenzako nzuri, ngoja niitafute.
Nzuri lakini. Ipi?
Ipo hivi, siku nilikuwa naangalia basi kanichekesha mwenyewe.
Sio za nani zile ni family day nini? Sio hizo.
Sijui ila nakumbuka kuna mtu ulimtumia. Ngoja sijui atakuwa alikuwa nani mwenyewe.
Siku moja baby, twende nani mbuga hii ya Morogoro hapa. Mikumi. Tukaenjoy, tukaangalie twiga, simba, tembo.
Wewe Robert, sogea kwanza hivi.
Nini?
Naishi sasa mimi boyfriend wani?
Eh?
Mimi wa kazi gani sasa? Mwenyewe nimefanya yote, nimefanya biashara zangu hivyo. Ndio hivyo.
Basi ungetafuta hata mtoto basi ukakaa naye ndani huko.
Sina kuzaa naye Carlos bana. Ndio maana unaona nipo tu kama hivi.
Unakuzaa naye.
Yeah. Sasa unacheka nini? Bana, karibu huko. Karibu basi ukae nikuandalie chakula. Unataka kula nini?
Si ungenifanyia surprise tu.
Okay. Basi kaa. Nikutengenezee juisi. Unapenda juisi ya nini?
Unachopenda wewe, mimi ndo nitakachokunywa.
Aya. Nakupikia biriani. Sawa.
Hiyo biriani itachukua muda gani? Unataka niondoke hapa?
Ah. Bana, kaka kidogo. Mimi niko bored, sina mtu bwana. Kwa hiyo nakupikia fast. Tulia hapo hapo.
Mimi naomba usipike tutoke.
Ah, bana, subiri. Faster, faster.
Sogea.
Kwa nini Sharon?
Tutaenda Mikumi. Jielezee na kuhusu hizo message.
Hizi message
Umeona mambo yako?
Sharon, ungeniuliza kwanza hizi message za nini?
Ungekuwa umeshaelezea, kwani mpaka niulize?
Sikiza nikwambie. Huyu mwanamke huyu. Huyu mwanamke huyu. Sawa. Alikuwa na kesi. Alikuwa na kesi yake, amehangaika hangaika sana huko kwa huyu na yule, akishindwa. Umeona? Sasa watu wakamwambia kuna wakili mmoja mzuri sana, yuko vizuri kwenye mambo ya kesi, tutakupeleka.
Hizo story nyingi, yani ehe, halafu
Wakamleta ofisini. Kaja tukakaa tukazungumza mambo ya kesi yake, tukabadilishana namba kwa sababu ya mawasiliano ya kikazi. Umeelewa bwana? Lakini sasa nilichokuja kukiona ni kwamba anataka nimsaidie katika kesi yake, lakini hela pia hana. Ilifikia mahala akataka nimsaidie kwa yeye kunipa rushwa ya ngono. Mimi nikakataa, nikamwambia kama ndio hivyo, hapana. Wewe mambo yako kaendelee naye. Lakini akawa ananitumia message mfululizo, mfululizo. Ndio maana unaona, angalia. Kuna message, angalia, soma hizi zote hapa. Hakuna hata moja niliyofungua. Wala hakuna hata moja ambayo nimewahi kumjibu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kesi iliendaje?
Kesi yake mimi nimemwambia siwezi, maana yeye anataka nipe rushwa ya ngono. Sasa na mimi na mambo hayo na maadili ya kazi yangu kwa kweli haviendi.
Mbona meseji nyingine yani hata yani haziendani na kwamba kama angekuwa na kesi si angeendelea kukuuliza mambo ya kesi.
Sasa kwani hizo zinazungumzia nini?
Haya, kwa nini usiniweke wazi
Sharon, kazi yangu ina changamoto nyingi nyingi sana.
ambazo sipaswi kujua?
Unapaswa kujua, lakini nikikueleza kila changamoto hatutaishi Sharon, hatutakaa pamoja hivi. Kweli nakwambia.
Na hatuwezi tukakaa kwa sababu mambo yenyewe ndo haya.
Mambo mengine kama haya, wewe funika kombe mwanaharamu apite. Yes, ili tuendelee na maisha.
Robert. Robert.
Nakupenda Sharon, siwezi kukutenda, siwezi kukusaliti. Kweli nakwambia. Na listen, listen baby, listen. Nini? Hizi nazifuta mbele yako.
Haya, futa.
Sawa.
Ah, mbona wamechelewa hivi?
Baba, vuta subra, nimetoka kuongea nao muda si mrefu, wapo njiani.
Mwanangu, basi kama nilivyokuambia, kama nimetoka kuambia sasa hivi, huyu hapa ni ndugu yako. Mwanangu huyu anaitwa Lisa. Mama yake anaitwa Melissa.
Baba. Baba, unajua kama vile unanitania mimi siamini.
Sasa hutaki nikutambulishe kwa nani ndugu yako?
Amna baba, mimi nimefurahi kumjua ndugu yangu Lisa. Karibu sana.
Lisa huyu dada yako.
Asa baba, kwa ngoja naomba kwanza nikuulize. Wewe kwani Mwarabu au hili wigi?
Ah, hiyo sitaki kujua. Utajua baadaye, mtakaa, mtaongea nyinyi kwa nyinyi, mtaulizana maswali mengi, lakini kaa ukijua dada yako umfahamu vizuri. Kuna dada yako mwingine, mtoto wa shangazi yako anakuja, ndo tunamsubiri hapa, na kaka yako mwingine mkubwa
Ndugu mpaka Waarabu.
Carlos, utamuona, utawaona wote.
Kwani baba umuoni hizo ndevu wakati hizo ndevu?
Nasubiri. Mbongo kama mimi.
Kwa hiyo kuna mtoto wa shangazi yako huyu hapa, dada yako mwingine.
Hawa wamefika.
Anko, shikamoo.
Maraba.
Jamani, tu tumechelewa.
Hey, jamani, Aunti Lisa.
Mambo.
Poa, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima ufika mpaka huku?
Unamjua mwanangu?
Namjua tena baba alitutoa wapi auti akanitambulisha Darisa pale. Akanitambulisha tena, alikuwa anakuja hadi nyumbani, tunakaa nyumbani.
Belinda.
Aki ya Mungu, muulize mama.
Unamfahamu Ethan?
Ethan namfahamu.
Vipi? Unamfahamu kivipi?
Mchumba wangu Ethan. Vipi kwani baba kwa?
Nilikuwa nakwambia mambo yako ya kurukaruka. Umeona?
Sasa baba mimi unanilaumu nini? Mimi ningejuaje kama huyo Ethan sijui ndio shemeji yangu sijui ndio nani? Mtu mwenyewe ana watoto kibao mpaka Waarabu wale leo ndo nakuja kuwaona.
Unasemaje?
Sasa ningejuaje?
Huyu dadako.
Ah. Nangu hiyo vipi?
Kaa kimya.
Sasa nikae kimya hiyo ni unanilaumu nini?
Angalia.
Ah.
Unaenda wapi?
Mambo gani? Nakwenda hapo nifanye
Kaa hapa wewe. Umeona?
Anko, hii mbegu umeitoa wapi?
Baba, sitaki kuamini kama huyu ni ndugu yangu, sitaki kuamini baba.
Ngoja kwanza nikae. Wewe Sheila, hata siku moja anko alishikuwa anaongea ukanyanyuka kuondoka kama vile? Hata siku moja.
Nenda kachukue kiti.
Unajua baba, hivi ushawahi kumpima DNA yule mtoto? Ukajua kabisa mtoto wako?
Ni ndugu yako, ni ndugu yako.
Anko, mimi nachokushauri, mtafute Carlos, mtambulishe huyu binti. La sivyo, tegemea makubwa sana zaidi ya haya yalotokea hapa, mimi nakwambia.
Kwa nini kila siku hii familia? Kwa nini? Kwani nimekosea wapi? Eh?
Sasa si kosa letu nini hapo anko? Afu kama Mungu mimi najua nilikuwa namshurutisha anko aje kumtambulisha.
Umeona tabia yake? Umeona maana sababu gani nilikuwa sitaki kuwatambulisha?
Baba, haya ndio malezi ambayo amelelewa mtoto.
Amelelewa na mamake. Hana adabu kabisa huyu. Sijui mamake kamfanyaje. Ndio maana nilikuwa sitaki kumtambulisha kwenu. Kwa sababu hana maadili.
Bora ulipomtambulisha. Na tumeyajua na haya.
Ila baba, huko Ethan alikofikia siko.
Umeona eh? Umeona eh? Anamtesa tu, anamshtumu tu nani mjomba wangu hapa wakati yeye mwenyewe ana matendo mabaya. Nitamwambia mama yake.
Mimi hayo ya Ethan ndio maana hata sikutaka kuyaongea kwa sababu nilishasema.
Kupoza huko vepe twiga wangu.
Vipi kwema? Lete basi huo mshiko tuhifadhi saizi watu. Maana mimi nina njaa hapa nilipo na asubuhi yote. Lete gezo hela bana we.
Hapa hamna mshiko wala mshikaji. Cha msingi naombeni mcheke maana nawajua. Yaani chekeni chekeni galaukeni hakuna kucheka.
Nataka tucheke. Alo! Haya. Ndio tushacheka.
Imekupata.
Lete gezo hela sasa. Sema shida yako tucheke.
Tunaomba mshiko mama.
Maana kucheka kwako mimi nimetoa sauti yangu hapo, usinipe hata mimi sikuelewi na kupiga mabao, lete hela.
Kazi kazini.
Mbona sasa ulivyo mdogo hivyo jamani?
Yaani hapa sina hela, sina madolari, sina salari, sina chochote. Yaani hapa nina nuksi,
Umekuwa tucheke.
Ndio nini sasa?
mabalaa yote yamenielemea mimi.
Na una shida gani?
Bwana hata ingekuwa shida. Yaani sio
Sasa si
Una tatizo gani?
shida.
useme.
Maana bwana ingekuwa shida ningeomba hela nikasaidiwa.
Sasha. Oh, Vivi, umeenda, umerunda, uko wapi? Umekuja kufanya nini?
Nimekumbuka shoga yangu, nimekumbuka.
Wewe. Oh, ngoja nikukande maji ya moto yanakuhusu.
Nilikwambia. Hey.
Ehe, kimekukuta nini?
Nilikwambia leo kimempata huyu, kesho kitapata. Lakini sasa sio ndo wakati wa kwanza kuchekana jamani. Tueleze tu shida imekupata kitu gani
Wewe mimi sijapigwa,
Twende.
shoga yangu?
Ah, twende kazi.
mimi sijapigwa, mimi sipigwi kama wewe. Ila mimi na
Aya, umekopwa. Umekopwa?
mbona ukarupoka.
Halo, twende mama.
Sema basi na ukisema useme mimi unanipa kihoro babu weka.
Taratibu basi. Si mnakumbuka mimi niliwaambiaga yule nani yule?
Nani? Handsome
Nani?
Yule mkaka
boy. Handsome boy.
Ensamu. Kaka Ensamu kasema Ensamu kapata tolu mwingine ah?
Katema. Haya.
Makasha kwa unachojivunia utolu wako. Haya Ensamu kafanya nini tena Handsome boy?
Alafu kwa bahati mbaya au nzuri sijuagi kutemwa, yaani najua kutema mimi mtu. Ila kilichonikuta Mungu shahidi.
Si useme.
Si ndio leo niliwaambia mwenzenu mzee Shaka.
Mzee
Kanipigia simu mzee kanivutia uzi. Mwanangu njoo, nimeenda.
Umeenda kuozeshwa.
Nikasema leo baba kanikumbuka, leo nitapata angalau hata riziki. Fika kule bwana baba. Genge kanambia, bibi wewe nimekuita hapa nije nikutambulishe kwa ndugu zako. Nikamwambia sawa.
Ndugu.
Kuna wadada wamekaa pale. Nani kanambia huyu dada yako na kuna mwingine na huyu dada yako. Huyu hapa kutoka wewe sijui ndio huyu hata simuelewi. Huyu hapa sijui binamu yako sijui nini. Sema yote heri. Yule binamu lakini nitamani kama abadilike jinsia hivi ya mwanaume. Afu yule binamu kijama chama. Sasa nikasema haya.
Mtoto nyinyi.
Basi picha ina tulia mama. Una gani?
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Hivi unajua mimi nasikiliza kwa makini hapa.
Sasa nikasema kupiga jicho hivi pembeni. Ngenge ngenge.
Picha linaanza.
Nakutana na kitoto kile. Sasa unishaigi kukwambia kama ni siku nimeenda kutambulishwa na
Kitoto gani?
Kile kijeuri.
boyfriend wangu. Ehe, kanitambulisha kwa mtoto wake kama mimi ndo mamake. Nikakwambia kile kitoto kimenikali na nini na nini.
Ehe.
Dada, yule mtoto. Mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo mimi yule handsome wangu, shemeji yangu.
Wewe.
Ngoja kwanza.
Hayo ndo yalojiri.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo shoga, maki sasa kinachoendelea hapa kama sio uchawi wanga.
Subirini kwanza. Subiri. Subiri.
Kwa hiyo kwa hiyo yule Ensamu shoga ndugu yani shemeji yako, yani dadako ndo kaolewa kwa yule.
Wanga kweli?
Mama yangu.
Shemeji yangu mimi.
Patushapatwa tena shoga.
Na sweat.
Maki ya Mungu huu wanga, yani huu wanga.
Ehe.
Kweupe.
Kwa hiyo ndio ikawaje?
Sasa yule mtoto. Yaani kama nilivyomuona pale, kama nilijua mimi siku ile kusema mtoto sijui jini, sijui kibwengo. Mtoto nimetambulishwa na ambaye sasa huyu ndo mamako mdogo. Picha linaanza wale mimi ndo dada zangu. Alafu yule ndo kamzaa yule mtoto. Mama, huyu mimi unaniambia mamangu mdogo.
Mama yangu.
Huyu si mchumba wake baba.
Yaani ulivyokaa hapo, mtu akiingia hapo mlangoni anaweza akasema wewe mtu wa maana sana. Sura yako na matendo yako ni vitu viwili tofauti.
Si ulisema uji tena hapa wewe? Au sio wewe?
Nitakuja na nitaendelea kuja, nitakuja mpaka pale ambapo mimi nitaamua kwamba saizi sitaki kuja. Ethan, unanuka aibu. Ni umalaya gani huu ambao umeanza?
Kweli mgagana huko mwisho wa siku anakulaga wali mkavu. Mume wangu, wewe umalaya umeanza lini? Kila siku nilikuwa nakuja hapa kama vile punguani nakwambia Ethan, tabia unazoenda nazo sizo. Siku utakuja kuokota ambavyo haviokotwi. Sio kila chakula unachokiona mbele ni cha kuonja, utakuja kuonja hadi sumu.
Mbona unaongea sana, una shida gani?
Haki ya Mungu, najuta.
Maneno yanakutoka sana, una shida gani?
Yaani mimi ningekuwa wewe saa hizi ningejifungia chumbani na nisingetoka nje mwezi mzima.
Mbona unaongea sana, unataka nini? Ulisema utakaa uje tena hapa. Wewe sijui utakula nini, utakula nini, unataka nini? Si ulisema tutakutana mahakamani?
Hebu nisikilize. Nisikilize. Huo umalaya wako ambao umeuanza huo, kaufanyie huko. Wewe kutembea na Lisa? Wewe kutembea na Lisa na kuuliza? Unajifanya kama vile hujui na huwezi ukajua kwa sababu idadi iko nyingi, utajuaje? Unanuka aibu. Yaani tu.
Lisa ana shida gani?
Lisa ana shida gani? Kwa taarifa yako basi nikuambie kama ulikuwa hujui breaking news. Huyo Lisa bebi wako wewe hapo na Sheila baba huyu, kwa kifupi wote watoto wa mzee Shakazuru. Sasa sijui unataka kuoa mtu na dada yake.
Kwa hicho ndo kikubwa kilichokuleta.
Unakiona kidogo. Alafu ulivyokuwa huna aibu unamtambulisha mpaka kwa mtoto wangu. Belina ndio kuja kutuambia sisi kwamba unatoka na Lisa. Yaani ni wanawake wangapi ambao unakuja kuwatambulisha humu ndani? Umekuwaje?
Ushamaliza?
Sijamaliza, kati naanza sikukwambia.
Kweli nimeamini. Yaani bora ukosee kila kitu maishani mwako, usikosee kuoa. Na katika vitu nilivyokosea mimi, nilikosea kukuoa wewe. Yaani wewe ndo chanzo cha kila kitu katika maisha yangu kinaenda vibaya. Dana wewe hadi nilimwacha msichana nilikuwa nampenda kwa sababu yako. Dana mimi nilifunga masikio hadi kwa wazazi wangu kwa sababu yako. Dana mimi hadi napigwa risasi. Leo hii unakuja unabubwaja hapo. Unazungumza kama vile mimi ndo nimekutendea mambo ya ajabu. Wakati wewe ndo chanzo cha kila kitu. Wewe ndo chanzo cha kila kitu.
Umemaliza? Kwa sasa hivi kila mistake itakayotokea kwenye maisha yako chanzo ni Diana. Hey. Kumwacha wewe unajiita kwamba ulikuwa unampenda ni kwa sababu ya ukahaba ambao ulikuwa umejivika ngozi ya kondoo wakati wewe ni mbwa mwitu. Yaani hapo hutosema chochote ambacho kitaweza kukusafisha. Na kilichonifanya nije hapa ni kwa sababu bado natumia kama Princess Diana Ethan. Na ndio maana imenifanya nije hapa. Lakini ningekuwa nishachukua talaka yangu, wala nisingehangaika kwa sababu maisha yako hayanihusu.
Then
Ila
nakushauri nenda mahakamani. Unakuja kwangu kufanya nini?
Nakuja kwako kukuambia tabia uliyoifanya ni mbaya.
Kama unakuja kwangu kufanya nini? Kama linakuuma nenda mahakamani. Na nisikilize vizuri. Nitatembea na Lisa, nitatembea na mwingine yeyote ninayetaka, na nitafanya chochote ninachokitaka. Ukitaka nenda mahakamani, nenda popote. Kwangu usikanyage tena.
Nitaendelea kuja kwa sababu hapa na mtoto wangu na bado hapa ni kwako.
Toka. Toka. Toka.
Niache nakwambia nikwambia niache.
No, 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 no. Umetembea na Lisa, umetembea na nani? Nimetembea na nani? Na nitatembea na Lisa, nitatembea na Sheila, nitatembea hata na mwingine yoyote.
Hauko care na mimi. Umeshaelewa? Saa ngapi wewe utajua mambo yangu mimi?
Hiyo tabia uliokuwa nayo sasa hivi mimi nimeisikia. Yaani ni tabia chafu chafu chafu. Hivi kwa nini unafikia hivi?
Ulikuwa unakula, unalala, pesa zangu unaiba, unapeleka kwenye vigodoro, si kwenye vile gani vile vitu vyako vya ajabu ajabu kule.
Lakini
Ah ah.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu.